Umejuaje kama ni mimi?
Hey, we tena nisikukariri.
Au ulikuwa umeshaniona?
Harufu tu inatosha.
Hata pia hisia vile vile zinatosha sana kwa kuelekeza kwamba mimi nilikuwa hapa eh? Eh? Naona unachuma chuma mboga.
Mimi nipo nachuma mboga.
Pia naona bustani yenu inazidi kunemeheka sana eh?
Si unajua kazi ya bibi. Na bibi tena.
Na uzeuli lakini bado anachapa kazi sana. Anaonekana amekula sana na ni chumvi.
Kweli?
Sio mchezo.
Yaani nakwambia kila unapozidi kuangalia naona penzi letu linazidi kunawiri.
Wewe. Ninashukuru sana Levina kusikia hivyo. Na unajua ni kwa sababu gani ya mapenzi yanazidi kuwa yana wakati mzuri mpaka sasa hivi au yana wakati wa kudumu mpaka sasa hivi?
Bila shaka najua.
Hebu niambie kama unafahamu.
Kwa sababu tumekuwa wote, tumekaa wote, tumesoma wote, na nini kingine vile?
Tumekuwa pamoja na tumeshare vitu vingi pamoja mimi na wewe.
Na tumeshare vitu vingi.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Nakupenda. Na mimi nataka nikuahidi kwamba ni vigumu sana mapenzi kuvunjika, iwe ni leo na hata iwe ni kesho. Mimi pia nataka nikuahidi mpenzi wangu, nitakupenda sana kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye ni wa kipekee sana. Yaani hisia zako haziendi tofauti na mimi. Yaani zinasafiri njia moja na mimi. Kwa hiyo mimi nataka nikuahidi kwamba nitakupenda na nitakuwa mwanamume bora kwako kwenye mahusiano, na hata itakapofikia hatua ya mimi na wewe kuwa mke na mume, nitakupatia hiyo heshima. Yote hiyo kwa sababu ya mapenzi yangu ya dhati kwako. Unajua wewe ni mzuri sana. Si unajiona wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Na katika uzuri wako wote sijawahi kuona mwanamke yoyote hapa kijijini wa kukufananisha naye. Hiyo naongea exactly kabisa kutoka ndani ya moyo wangu.
Sawa, mimi nafurahi kusikia hivyo.
Na pia bibi yuko wapi?
Bibi ameenda majarubani.
Kama kawaida yake. Na hata hivyo amekula chumvi, unajua mtu mzee kama yule kulima ekari kama hii yote hii afu na bado na majaruba kule sio mchezo.
Kazi yake na mimi pia.
Wewe. Sio kweli. Sasa nilikuwa na ujumbe wake ambao nilikuwa nimepewa na mama. Sasa sijui nitampata vipi ili niweze kumpatia.
Haina shida, ukiniachia mimi basi nitafikisha.
Kila kitu kinapenda. Sawa kabisa. Basi hamna neno. Kijijini kote hapa sijawahi kumuona mwanamke wa kufananisha naye.
Kweli? Nafurahi kusikia hivyo.
Na sitaki mimi nikupoteze. Nataka nikupende mpaka mimi mwenyewe nijichukie, unajua eh? I love you Levina.
I love you too, Damex.
Nakupenda.
Thank you.
Nakupenda, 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 nakupenda Levina, nakupenda. Okay, uje nikupatie. Huu ujumbe mpe bibi yako. Hakikisha usisahau, sawa? Ni muhimu sana. Umetoka kwa mama, mpatie.
Sawa. Kwa andika mama.
Kaandika. Kaniambia mimi nimletee bibi yako.
Sawa, bibi akifika tu nitampa.
Wacha wewe. Okay. Natamani tulale hivi hivi.
Ndo usilale sasa, hebu amka huko.
Okay.
Nimezila ninyanyue.
Okay.
Umeniosha? Hey.
Mimi? Hapana. Okay, mimi nakimbia. Sawa.
Sawa Damas.
Baadaye. Okay, bye.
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 Bye bye.
Bibi ya jambo huko.
Mzima.
Wengineo Da, pole shoga yangu.
wazima wote.
Ila usijali, mi Damas si yupo hapa. Yaani nitalimaliza hili jambo. Yaani usio na wasiwasi, Damas atakupenda.
Jinsi Levina alivyo, sidhani kama anaweza akamwacha Damas na mapenzi yao. Sidhani kama Levina anaweza akamkosa hata Damas.
Hivi kwani yule Levina ana nini yule? Au kwa wachawi?
Labda mimi hata sijui.
Yaani Damas amekufa ameoza kwa yule msichana. Lakini usijali, mimi ndo kila kitu. Damas ananielewa. Mimi si ndo dada yake wa pekee. Yaani nakwambia atanielewa. Wewe subiri. Yaani usio na wasiwasi, ndo wifi yangu. Achana na kile kile Levina, sijui cha wapi.
Haya bwana.
Damas yo. Poa vipi?
Safi.
Mambo Damas.
Poa tu, mambo?
Poa.
Dada Mongo. Vipi?
Poa.
Karibu Damas.
Asante. Karibu na wewe pia.
Asante, nafurahi leo kukuona. Maana mwenzangu uko busy muda wote.
Ndio umeshaniona sasa niko hapa. Vipi? Karibu.
Poa, ila basi tu. Na wewe nyumbani tutazungumza siku nyingine.
Mimi nafikiri hakuna shida. Karibu sana.
Haya. Bye.
Bye. Wanawake hawa. Mimi sio mwepesi kihivyo.
Zamani nilikuwa mbali kimawazo.
Sijali. Kila mtu ana kitu anachokipenda na anakiwaza kwa wakati wote. Naitwa Levina, sijui mwenzangu naitwa nani.
Naitwa Nyambuge. Oh, inaonekana na wewe kuna mtu unayempenda ndio maana namwambia nyimbo hiyo.
Haya nafasi kwa wakati huu. Nafurahi sana kufahamiana na wewe. Tutaonana kwa wakati mwingine. Kwa heri. Mwana.
Hivi Nyambuge, utaenda kunikimbia mpaka lini? Maisha gani umechagua ajabu ajabu hivi?
Maisha gani? Maisha yangu yanakuhusu nini? Nimesha kwambia sikutaki. Toka mwanzo.
Wakati unanikoleza kimapenzi. Yaani ulifanya mpaka nikache ujinga wangu wote kwa ajili yako wewe. Alafu unakuja unaniambia kirahisi rahisi tu kwamba tuachane. Tena sio kuachana, unaniacha. Sio rahisi kama unavyodhani mimi kukuacha wewe.
Baba, sikutaki. Nimesha kwambia sikutaki.
Okay, sawa. Acha zikuchanganye ili nimjue ufala wako.
Kumbe mjomba wake Damasi amekuwa mwelewa. Nia yangu nilikuwa tuwatenganishe na kweli, na yeye amefanya kweli. Kwa mnajua kwamba atakuja kae naye chini amubwire basigane abakasinyirisha abene babamenya. Yaani nashukuru sana mama wabonaga n'omwana uno. Chanchiba tesiti wanichinake Tana chini. Mungu kuma wamenya. Yaani kwa kweli umesikia wito wetu. Sisi tunataka wakae mbali mbali. Tutaki bado kufanyana mahusiano.
Karibu hivi. Una shida gani? Karibu ndani.
Utafanya nini?
Hao nikuletee kiti uweze.
Nimekuja kwako, nimekupata hapa nje, inatosha. Ewe Levina, kwa nini hutaki kuachana na Damas?
Lakini wifi, nampenda sana Damas.
Unampenda? Yeye hakupendi. Yaani sio yeye tu, sisi sote hatukupendi, hatukutaki. Sijui unalitambua?
Wifi, sina uhakika huo kama Damas anipendi. Damas ananipenda na mimi pia ninampenda. Tunapendana sana. Naweza akafanya chochote kile ambacho kitanizuru mimi.
Utakumenya mwana wasi. Utakumenya chinu chone chone. Damas hakutaki, ana mpenzi wake ambaye anampenda. Kwani unamng'ang'ania? Unamlazimisha? Hakupendi. Jamani.
Itakuwezekana wifi.
Hii.
Ilikuwira ati nigenderera.
Ujui. Sasa naongea kama dada yake. Naomba uachane na Damas. Nikianza vitendo vyangu utajuta. Yaani hapa ninakuelewesha tu kidogo ujue Damas hakupendi, sisi hatukupendi. Yaani fanya mambo yako, usipoteze muda wako. Kwani unang'ang'ania, unalazimisha vitu lakini
Sio hivyo wifi. Umefika mbali sana.
nitafika. Huko huko nitafika. Sasa subiria nianze vitendo vyangu. Hey, afadhali nimekuona shoga yangu. Maana nimetoka huko kwa kina Levina. Leo mguu umemwamkia Levina nyumbani kwao. Nimetoka kupambania mapenzi yako wewe na kaka yangu.
Mbona unaniacha njia panda?
Njia panda kivipi? Wewe mbona mgumu kuelewa? Uchanganui, mimi nitaenda kwa Levina kufanya nini? Nimetoka kumchamba achane na kaka yangu ili wewe na kaka yangu. Kingine kipi ambacho uelewi?
Nashukuru sana wifi yangu kwa kupambania mapenzi yangu.
Ila kia Mungu shoga yangu la vituko. Nishakuwa wifi yako tena. Ndo kwanza mambo yameanza, napambana. Na sidhani kama nitaweza. Wale watu wanapendana sana. Huo wifi baadaye. Sio leo shoga yangu. Upo.
Haya, mimi nakukubali. Kwa hiyo mimi ngoja niende, baadaye utakuja nyumbani.
Hiyo kawaida. Kwa nini sije shoga yangu? Sitaki upate shida.
Haya, baadaye.
Haya kwa
Mpenzi, naomba leo mimi na wewe twende sehemu, kwa sababu nina muda mwingi sana wa kutaka kuongea na wewe na kukaa na wewe pia, kwa sababu tuna muda mwingi sana mimi na wewe hatujakaa pamoja wala kuzungumzia maisha yetu. Alafu kama utanikubalia, kuna kitu kizuri ambacho nitakwambia wakati tutakapokuwa hiyo sehemu mimi na wewe. Kwa hiyo hiyo sehemu tutakayoenda mimi na wewe, nafikiri tutazungumzia maisha yetu vizuri sana, tena kwa ukinifu zaidi. Sawa Levina? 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 Levina?
Damas, kumbe uko hapa?
Mama niko hapa. Niko hapa toka muda mama, nimebobaje maneno yangu hapa muda mrefu tu niko hapa.
Samahani, sijasikia kama ulikuwa unazungumza na mimi. Nilikuwa hata sijakuona.
Wewe. Kwa unataka kuniambia maneno yangu yote niliyoyazungumza hapa haujasikia hata neno moja?
Sijasikia.
Au kuna mwanamume unamfikiria mama?
Karibu. Hawa wapi?
Kwa sababu unaanzaje kuwaza na wakati mimi niko hapa?
Hamna, hata hakuna mwanaume ninayemfikiria zaidi yako wewe.
Wewe, kweli? Hebu niambie sasa ulikuwa unawaza kitu gani kwanza?
Hapana Damas. Nawaza na kuwaza wewe.
Mimi? Wacha wewe. Haya, ulikuwa unawaza nini?
Nilikuwa nawaza juu ya mahusiano yangu mimi na wewe. Ni lini tutakuwa pamoja? Ni lini tutakuwa mume na mke?
Wewe. Jamani. Naona aibu. Mpenzi wangu. Yaani kitu ambacho ulikuwa unakifikiria wewe na ndio maneno ambayo mimi nilikuwa nikiyaongea hapa. Mimi mwenyewe ninatamani kesho leo tuwe pamoja katika ndoa. Lakini ndio hivyo, haiwezekani.
Lakini Damas, nikuulize kitu.
Mpenzi wangu, wewe swali lolote wewe niulize tu. Yaani haina haja paka uniulize kama niulize kitu. Wewe swali lolote wewe niulize tu, mimi niko tayari mpenzi wangu.
Vipi kuhusu dada yako? Akija kukataa mahusiano yangu mimi na wewe?
Kwa jinsi dadangu anavyokupenda, sidhani kama anaweza kafikia hatua hiyo. Kwa sababu dadangu anatamani yeye mwenyewe leo kesho tuwe pamoja mimi na wewe. Na kama atakuwa na sababu zake nyingine zisizokuwa za msingi, huenda atakuwa na pepo. Lakini nina hakika dadangu anakupenda wewe. Hey. Anakupenda eti.
Kweli?
Si, yani anakupenda kweli.
Yaani namna unavyoongea nazidi kukupenda kila siku.
Wacha wewe. Nakupenda pia mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Wacha wewe. Au umepata kabwana kingine huko eh? Anakuzuzuzu.
Hapana, sijapata bwana Damas.
Kweli. Basi. Ondoa shaka, ondoa na hofu. Nipo. Eh? Sawa mama.
Damas, samahani, kuna kitu nataka kuzungumza na wewe.
Bila samani.
Damas, mimi kama mwanamke na nina hisia. Damas, toka siku ya kwanza nilipokuona nilitokea kukupenda sana. Ndiyo, mimi ni mwanamke na mimi ni binadamu. Nakupenda.
Sasa Nyambuge, ndiyo umetokea kunipenda, lakini hata mimi mwenyewe vile vile Damas, kutoka ndani ya hisia zangu kuna mtu ninayempenda na siwezi nikamsaliti kwa sababu ye mwenyewe hajawahi kunifanyia ubaya wowote ule. Kwa hiyo siwezi nikatoa majibu kwa haraka kwamba nimekubali au nimekataa, ila hapana. Naomba nipatie muda kidogo ili niweze kufikiria hilo ombi lako. Sawa mama eh?
Sawa Damas, lakini naomba usinipe majibu yatakayoumiza moyo wangu. Niko chini ya miguu yako.
Chini ya miguu yangu ukinichungulia. Inategemea lakini mama. Baadaye.
Bado chochote mpaka nimpate Damas.
Bibi ameenda wapi?
Bibi katoka, kaenda kusalimia ndugu na jamaa.
Wewe. Oh. Jambo zuri sana hilo mpenzi wangu. Mpenzi wangu, kuna kitu ambacho nataka nikuulize. Kuna kipindi nilikuletea barua ili umpatie bibi yako. Hivi haujaona nani tofauti yoyote kati ya wewe na bibi yako? Kwa sababu mimi mwenzako nilipo hapa naona kama kuna vitu havipo sawa kabisa kwa upande wangu.
Mimi sidhani kama kuna vitu ambavyo haviko sawa. Na kama kungekuwa kuna vitu ambavyo haviko sawa, basi mimi bibi angeniambia.
Eti eh? Ana ni kweli. Hawezi kuficha chochote kile kwa sababu anakupenda sana bibi yako. Tuachane na hayo pia. Leo nataka tutoke mimi na wewe. Nataka twende sehemu fulani hivi. Tukaongee mawili matatu. Mbali na hapa nyumbani.
Umeshaanza. Tunaenda wapi?
Sasa hiyo ni siri yangu. Tutakapokuwa tumefika hiyo sehemu ndo tutajua tuko wapi, sawa?
Basi sawa, mwanaume apingwe.
Kweli. Na mwanamume siku zote huwa apingi kwa mwanamke.
Basi sawa.
Mimi nafikiri ni kuache, eh? Sawa eh? Tutaonana huo muda ambao ukifika. Sawa. Basi baadaye.
Tunakubirikiranu atimei.
Hamna.
Nimekwambia hivi, kuanzia sasa sitaki uwe na Dama, mwachane naye. Na sitaki uniulize swali. Na nitakwenda nikurore nage. Nkakurora nage wanyana utakukaja. Yani utakuingiramo. Arago musingwani nanye na social maamuzi. Umenisikia? Yani nitakwisubirisha anyembe mutimbagasi. Yani nitakwenda undetere vitakataka. Mpaka Daniel kuchagulira murume. Mimi ndio nikutafutie mwanaume, sio ndetee takataka ya mitaani.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Ayaka tisao anyererwa. Yani sitaki unigunia wala nini. Uamuzi ni wangu, mji ni wangu. Upo. Kama ulikuwa unamchagua huyo bwana yako, mngekutana huko. Sio wanianu. Msikutarigwa chitumba. Yani sitaki, yani nataka uachane na Dama. Dama ndio adui kwangu, simtaki hata bure. Yani simtaki. Hata akaja na mamilioni nitakumwenda. Gori kubwere nkumaliremo. Anyembe mwiburwe mchimbati. Takusoba inyuma takuba ya Mungu. Yani sirudi nyuma, siogopi mtu. Mimi ni mti mkavu. Ukipasuka ni kuni. Ukichipuka ni mti safi. Wanyungwa, wanyererwa. Arabo mwana ubemwi, arabo bemwi chukuru wani wokumusosha muno.
Nimekuelewa.
Alija kungwa tena tatu wasubirana no murumo oyo. Ukasubirana nage. Nikutera omusi au nife.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Umenielewa? Na njoo kubwira abalinzi. Baru abalinzi bani banunda tumega. Kakura ubena bo mbichochoro. Sabaja mbambwira. Osiko nikwigarira mu nyumba, arabo umbuma umbume. Nkakumma. Ugenda kurazwa. Wanye.
Sawa bibi, unafika mbali.
Lazima nifike mbali, yani umeniuzi, sitaki. Niko kwangu. Uamuzi ni wangu. Yani ubura musini bwani. Nanya nikuchagurira omurume sio undetere bitakataka vya mita. Taki.
Damas. Katika mtaa wetu Damas, wewe hapa mtaani kwetu ni kijana mzuri sana. Na kila mtu anakupenda. Na sio kila mtu anayekupenda ni anakupenda. Hapana, kuna wengine ni waongo. Na hata huyo mpenzi wako unayemwamini ni muongo. Hata yeye ana mtu anayempenda kuliko wewe.
Mimi sidhani kama Levina ni mtu wa namna hiyo. Kwa sababu ninachokiamini kwa Levina, ananipenda sana na mimi nampenda sana. Na mbali na kupendana mimi na yeye, tunaaminiana. Ninamwamini na yeye ananiamini mimi. Sasa wacha kunidanganya mama.
Unaongea sana kiujasiri, ila ipo siku utakumbuka maneno yangu.
Toka bana.
Wewe vipi wewe? Umerogwa nini? Umetumwa eh? Hey, sasa kwa taarifa yako, aliyekutuma mwambie hapa kanoa. Si umenielewa vizuri eh? Mwambie hapa kanoa. Hiki ni kisiki mama. Na kama sio kisiki, hapa kuna chuma, na kama kuna chuma, hapa kuna zege lililochanganywa na simenti ya kutosha ile yenyewe ile. Mimi sio rahisi kama unavyofikiria. Shwaini wewe.
Na wewe kinachokuliza ni nini?
Sitaki kuamini alichonifanyia Damas bibi.
Eh? Nilikwambiaje jana na makubira kutikirigoro nikubira nyata nyembe mchimati notakulira jinumbwa manje. Nilikwambia mimi nikishamuona mtu ninamsoma jinsi anavyoenda, mwenendo wake naweka hapa. We umekiona cha moto akini wachungwa wongwa muliro na bado
Bibi, nimemkuta na mwanamke mwingine.
mbe munu mukuru onyora ndorere lingana uko nafikiri mimi nilikuwa sijui. Hey, sasa yako wapi? Wewe nikwambia utakoma. Wana kimbia kimbia, unaona sasa aliyokupata. Ha. Yaani huyu kijana mimi nilimwambia mwanangu mapema, nilimuona kwamba huyu si au right ati umepata mwanaume. Sasa yako wapi?
Bibi. Bibi shikamoo.
Ni bibi yako. Bibi yako mimi uliyokuja nayo. Toka.
Na kwani kuna nini bibi?
Toka. Toka hapa ni kwangu. Toka. Toka.
Levina.
Toka nyumbani kwangu.
Bibi, kuna tatizo gani?
Nimekwambia hivi. Ni hivi. Toka. Mlango uliokuja nao pitia huo. Nimekwambia hivi sitaki nikuone hapa nyumbani kwangu.
Bibi, kuna nini?
Ah.
Bibi eh?
Subiri nije.
Lakini mimi nataka kumwona. Na bibi.
Pumbavu. Shanzi wewe. Nisikuone hapa nyumbani kwangu mbwa wewe. Unafikiri mimi ni mjinga? Mimi siwezi kajaziwa mjinga. Hapa ni kwangu, ni marufuku. Na sitaki nikuone. Kama ni mtoto wa mtu unasikia. Acha, yani kuanzia leo ukirudia hapa utakiona. Anya ndiri mchimati. Tari mjinganye, tari wa kunywera jinumbwa manji. Inumbwa ininywera ichai.
Levina, nimejaribu kutafuta muda muafaka kwa ajili ya kuongea na wewe hili swala, kwa sababu umekuwa ni mtu sasa hivi ambaye unanichenga sana, si kama zamani nilivyokuzoea. Levina, umebadilika. Hebu naomba niambie, kuna tatizo gani ambalo linaendelea kati yangu mimi na wewe? Labda kuna mahala ambapo mimi nimekukosea, pengine mimi siwezi fahamu.
Oh, kumbe. Sikia Damas, kuanzia leo sikupendi, sikutaki na sikuhitaji. Fanya maisha yako, nifanye maisha yangu.
Mama, ndo tumefikia huko. Lakini mbona unanihukumu kwa makosa ambayo mimi mwenyewe siwezi kuyafahamu? Nimefanya kosa gani mpaka mama unanihukumu kiasi hicho? Kwa hiyo Levina, unataka kuniambia kwamba yale mapenzi yangu mimi na wewe toka unga wa muogo mpaka kufikia unga wa sembe, kweli tumefikia huko mama?
Imbwa awe siga kunyenyera.
Mgasi unu ni mwendele, lakini sio kwa makofi haya kwa kweli. Hata niua huyu mtu. Kanivuma likopi kasi kasi. Ah!
Yangu,
Niambie.
yaani nahisi mapenzi yangu yameingiwa na shida, tena shida isiyojulikana. Huwezi amini, Revina nitaki tena, wala hataki kuonana na mimi, wala hataki kuniona hata pia.
Umemfanyaje?
Kwani hata nimemfanya chochote dadangu? Mimi sijamfanya chochote kile, ila mimi mwenyewe nimeona ni ghafla.
Wewe sema tu ukweli. Umemfanyaje Levina? Maana Levina alivyo mpole, mstaarabu, msichana wa watu. Ghafla tu akukatae? Hapana. Sema tu kweli, umemfanyaje?
Mimi nimkosea Revina mimi? Dadangu, nanijua vizuri toshafika. Mimi sio mtu wa namna hiyo. Mimi sio mtu muongo kwenye mahusiano. Sijawahi kudanganya mimi. Pengine labda unaweza ukajua kwa sababu yule ni mwanamke mwenzako. Kwa sababu kwangu imekuwa ni ghafla tu.
Ni kaka una vituko. Wanawake ndivyo tulivyo, kaisha kuchoka tayari. Yaani tena kakuchoka kweli. Ndio muache. Wanawake wamejaa wengi kijijini wanakuelewa kakaangu. Yupo Nyambuge, anakupenda sana. Kwa nini unamng'ang'ania Levina? Akutaki tena, muache. Ndiyo, usiniangalie kwa hasira. Mimi nakwambia tu kweli, muache. Akupendi. Warembo wapo wengi.
Asante kwa ushauri wako.
Sasa mbona unakasirika? Mtu akutaki unamlazimisha. Na bado.
Pita, mlango uko wazi.
Bibi Levina upo?
Nipo.
Je, viatu vyangu hapo ngoja niviache tu hapo.
Hapa waibi kitu.
Habari zako?
Nzuri bwana, karibu.
Asante, asante.
Za nyumbani.
Salama kabisa.
Karibu sana. Tena nimeshukuru kukuona.
Asante, nashukuru. Uliponiita nikasema lazima nifike.
Aya, karibu.
Wewe tena? Wewe lazima nifike. Sasa hapa
Ni nzuri ndugu yangu. Za huko toka.
ni salama.
I say.
Mimi nimeona nije niitikie wito wako.
Yani mimi yani kamvua kaka kanavyoonyesha ninashukuru.
Eti
Yani unaona vimboga sasa vinachipuka, vimahindi sasa vinacheza cheza. Yani hapa mtu unashukuru na kakipiga muda wa siku 3, anaelewa kwamba muhindi nimefanya nimepata.
hata mimi hii mvua yani nimefurahi kwa sababu nilikuwa nimepanda miogo yangu huko shamba. Nilikuwa nawaza. Lakini kwa hali hii hatutavuna. Niambie.
Sasa ndugu yangu, kitu ambacho nimekuitia hapa, mkataze mtoto wako Dama, achane na mtoto wangu.
Damasi au na msemea yule mdogo?
Dama huyo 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 huyo.
Huyu Dama amekuwaje tena?
Maswala ya kutaka kufuatilia fuatilia mtoto wangu sitaki.
Damasi huyu
Sasa ni Damasi gani?
au yule mdogo?
Sasa mimi wa kwangu nimemuenjoy akataka kunificha, lakini nimembana. Kaambia sitaki jibu, sitaki swali, nataka uachane na Dama. Na amekiri kwamba kweli ataachana naye.
Bibi Levina yani sasa kimeanza kuingia akilini.
Sasa
Nilipopita kando ya njia hivi, nikapita nikawakuta kwenye njia fulani wamebana bana hapo hivi.
wewe
Nikasema nitakutafuta. Kama hao wameanza mahusiano lazima tuwatenganishe.
ndio amua. Na ndio maana yake nimekuita au watoto waachanishwe, mwingine apelekwe mbali mbali. Mimi sitaki wa kwangu wakae hapa. Namsafirisha. Na kama wewe hutaki kusafirisha wa kwako, kazi kwako. Ila sasa waking'ang'ania kati ya wawili, mmoja down. Na sana sana sitachukua mtoto wa mwingine, nachukua wa kwangu. Kwa kuwa ndio utakuta na nini? Namkata. Unatambua hilo?
Yaani hilo nalijua.
Sasa wanatuchanganya.
Huyu Damas huyu Damas. Huyu mtoto wa dadangu huyu.
Sasa sitakubali waendelee kuwa na mahusiano, watatuumbua hao watoto.
Na ndilo maana yake ya kuita. Mimi sitaki wawe pamoja, sitaki. Wa kwangu nimeweka mkazo.
Hata
Anye nilimtimba. Ntalimsukuma anye nilimtimba gasi. Batakumanya nulikondo lyani lisikirwe.
ni kwa rwahene no nishisha gete.
Umeutisha sasa mimi.
To huko teho.
Na batakumanya ichanjo yani anu ili, na batakumanya lisina lyani lyayika. Narema abo mwana wao kanyungwa amusigo mwana wani.
Damas, mtoto wa dadangu huyu.
Huyo huyo.
Nakwambia hivi Bibi Levina, nitakaa naye. Mimi nitakaa naye. Kwa sababu siwezi tukakubaliana na ujinga huu.
Na ni kweli.
Marehemu dadangu naye alifanyaga ujinga huu. Tukampoteza.
Unaona?
Lakini kwa hili hatuwezi tukakubali hata siku moja. Kwa sababu tutawapoteza.
Ndio.
Bibi Levina, hapa ni kuwaachanisha tu basi.
Ndio maana yake. Kwani tabu ni nini? Tabu ni nini? Mimi sitaki huyu mtoto ashirikiane na mtoto wangu, iwe marufuku na mwanzo. Sitaki, nimekataa. Ila mimi nataka mtoto wako akae mbali na mwijukuu wangu. Rafiki, kazi hiyo tumeimaliza. Wewe unasemaje rafiki?
Mimi nadhani hilo. Na mimi nikipata nafasi nitamkalisha Damas.
Sawa sawa.
Damas hawezi kunishinda mimi.
Na mimi yani huyu hata nishinde, namfinyanga. Namfinyanga. Hey, ila ananichezea.
Sasa
Anye nilimtimba gasi.
yani umeongea. Yani mimi kwa mzimu ya kwetu. Mbona vyalilwe. Keki.
Na hene.
Tokumala kanikiko.
Na hene.
Na achune. Mimi naenda. Lakini hili tutalifanyia kazi.
Yani leta na mkono.
Yani kila kitu.
Neno dogo hili. Watoto wadogo tuchanganye mawazo.
Bibi Levina, mimi naenda.
Haya bwana, asante.
Haya bwana, lakini komaa ukile utaumbuka, mimi nitakukanda.
Na wewe ndio nakwambia komaa. Mimi nakwambia hivi, mimi akiniletea ujinga nakata.
Yani hivyo hivyo.
Ndio dawa. Akileta pepepe nakata.
Haya, tumemaliza. Ngoja niwahi shamba.
Haya mwenzangu.
Tutaongea siku nyingine.
Haya ndugu yangu.
Haya.
Haya.
Mjomba.
Naam mjomba.
Mbona mpaka sasa hivi uko hapa una mawazo, hujaenda kulala, umekaa peke yako, una mawazo gani mjomba? Hiki kibinti ndo kinakupa mawazo sana hiki kinani Kilevina hiki.
Ndio mjomba. Mahusiano yangu kwa sasa yananipatia mashaka sana. Alafu isitoshe vile vile ni kama amevunjika. Alafu isitoshe vile vile nahisi amevunjika. Na Levina hataki kuniona kabisa. Kwa hiyo ndio maana unanikuta nipo katika hali kama hii.
Mimi mjomba nilikwambia kabisa wanawake wa Msoma. Nilijua tu utaumiza kichwa, lakini jipe moyo. Acha kuwaza sana. Na kuona tu hapo unakaa unainama au unalia mpaka usiku wa manane. Japo machozi siyaone, lakini moyo wako unalia. Utaumia mjomba.
Ni kweli shafika mjomba. Levina ndio mwanamke wa maisha yangu. Na nyinyi tayari mmeshatoa idhini mimi na yeye tuje kuoana. Kama akianza kunifanyia maseke maseke sasa hivi mjomba, hivi mimi nitakuwa kwenye hali gani? Si ndio maana unaona mimi yuko hivi, lazima nifikirie. Najaribu kufikiria mara kwa mara kwamba kosa ni nini mpaka yeye kufikia hatua ya kuyavunja ya mahusiano.
Wewe punguza kuwaza, wewe mtoto wa kiume, mawazo acha. Ukiendelea kuwaza utawaza mpaka lini? Unashindwa kwenda kulala mapema, unakaa tu na mawazo, unawaza mpaka lini mtoto wa dada? Punguza kuwaza. Usilie. Wanaume wanalilia ndani kwa ndani. Najua macho yako sasa hivi hayaonyeshi, lakini unalia, utaumia. Kwa nini uumie? Nenda ukalale mjomba. Unajua mimi tena ndo mama yako,
Mimi naelewa, ninaelewa vizuri sana mjomba. Na ndio maana hata marehemu mama alipotuacha sisi tukiwa wadogo mpaka kufikia hatua wewe ukakabidhiwa kuwa na sisi, ni kwamba wewe ni mwerevu na wewe ni mfariji wetu sisi na ni mshauri wetu pia. Na ndio maana mara nyingi wanapenda sana kukuita mama kwa sababu sijawahi kuona
Ila unapenda utani wewe.
toka mamangu anakufa.
Unapenda utani wewe mtoto.
Mimi ni mama yako kweli. Kwa sababu anatoka mama yako na kuja mimi.
Ndio.
Sawa, wewe nenda kalale.
Sawa, ngoja nikapunguze maseke kwanza. Mjomba.
Wewe nenda kalale upumzike.
Haya.
Ila lakini haya mapenzi haya yanaumiza. Huyu atakuwa atakufa. Kabisa, atakufa na mapenzi. Hivi nakaa tunalia hivi. Haya ndo mapenzi. Na mapenzi yanaumiza kweli moyoni. Mwanaume kufika kulia hivi, yamemchoma. Ya akalale tu.
Ndivyo ulivyoamua, si ndio eh? Levina, kilichonileta hapa nataka kujua kosa langu mimi ni nini. Kwa sababu hii hukumu unayonipatia mimi ni maradhi makubwa sana katika maisha yangu. Jamani, nimekosea wapi mimi? Eh? Mbona unanihukumu mimi hivyo kiasi hicho?
Haujui. Inamaanisha haujui.
Ndio sijui.
Damas, nimekwambia sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Naomba uondoke.
Levina, iko ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakiwezekani leo hata kesho. Hivyo nataka kuniambia kwamba mapenzi yote mimi na wewe ndio yameishia hivi? Ndio tumefikia hatua hii mimi na wewe? Kweli?
Hatima yangu mimi na wewe ni kuachana kuanzia ile siku nilokuambia.
Levina, hata kuhadaika na hivi vijana vya hapa kijijini vitakutia mimba na mwisho wa siku vishindwa kukupeleka mahali popote pale.
Na wewe ukawatie mimba.
Mwanaume mwenye mapenzi ya dhati na wewe ni mimi peke yake na sio hao wengine. Achana nao, mama wakusaidii. Levina, maskini wa Mungu, umekuwaje mama? Umekuwaje mama? Eh? Umebadilishwa na nini mama ambacho kimefanya mpaka umebadilika kiasi hicho chote?
Damas, naomba uondoke.
Hapa siondoki mama.
Damas, naomba uondoke. Nimeshakwambia hivi sitaki kukuona tena.
Ah, wewe. Levina, usinichanganye mimi mama, usinichanganye. Nimesema kwamba mimi siwezi kukuacha mimi leo hata kesho. Haiwezekani, siwezi kuacha kirahisi rahisi.
Kujazia nzi.
Ah, hizi tu. Yaani sio hizi tu. Hata siafu ijaza tu hapa mimi siondoki ngo.
Majirani.
Bara majirani wananijua mama. Hamna haja kufika huko. Naondoka mimi mwenyewe.
Na nenda.
Lakini no.
Si uondoke. Damex, naomba uondoke.
Sawa, naondoka. Vya vya kijijini hapa. Tutakutia mimba mwisho siku tutakutelekeza.
Wewe ambaye unengeneki na wanawake hapa kijijini, si ndio?
Sawa, asante mama, asante. Mimi nakubali, asante.
Nenda kabla sijakuitia ghasia hapa.
Wewe unanengeneka na wanaume sawa, nengeneka nao. Hamna shida. Asante sana.
Sawa, sawa. Sawa.
Mimi nashukuru. Si unaamua kunifanyia mimi hivyo, nashukuru sana.
Utatuvunjia mti.
Nashukuru.
Chuchuchu. Chuchuchu.
Oh, wow. Naona masuala mchicha mchicha.
Tunajua tena takiwa tuoni sana.
Ah? Jamani, wow. Ah. Jua. Nikasema siku ya leo haiwezi kuisha bila kumwona mrembo. Ndio hivyo bana. Mimi natamani mambo yapite faster faster. Yes, unajua wachawi wengi mtaani hapa.
Hata mimi pia sina pingamizi.
Eh. Mhm.
Ila sasa sema nawaza kitu kimoja.
Kitu gani tena?
Changamoto zilizokuwa kwenye ndoa.
Eh.
Mimi na wewe wote naona kama vile tunalingana.
Kulingana vipi tena?
Alafu nije nizae mtoto mrefu. Mungu wangu, sijui utamkataa.
Yaani nakuua, mimi nataka uzae wa hivi.
Umeanza habari zako eh?
Nataka uzae wa hivi.
Unataka watoto wote waishie hapa.
Hivi, mimi na kazi kwa kuangalia hivi. Eh.
Nitapata shida, nitakuwa namwambia daktari ananibadilishia. Kama ni mrefu sana anamwambia nibadilishie.
Na kwa sababu hapo ukizaa mtoto mrefu lazima tuulizane ndani.
Wewe
Naomba nisubiri. Nisubiri basi.
wewe. Wewe tumeshamalizana mimi na wewe kule.
Naomba tulia kwanza. Wewe unajiita mwanaume mwenyewe. Yaani huko ulikotoka ulioyaacha ni siri yangu.
Kwa hiyo mimi sio mwanamume, si ndio?
Na bora hata ungekuwa mwanaume. Huyo mume mwenzi nimemwacha mwanamke wako huyo na mume mwenzio baba. Ni venye wanakumbatiana. Mabusu, sijui manini, eti unaona anajiita mwanaume. Mwanaume mpumbavu.
Nenda huko, wivu huo mama, wivu huo.
Kuna bora yangu wewe unasema wivu. Tulia na mimi, lakini unaenda kutulia na yule.
Huyo unajiweka nafasi kwangu oho.
Sawa. Nisomee mimi nikwambie.
Nakwambia wewe mwenyewe nenda huko, wewe mwenyewe unajitengenezea nafasi na nafasi hiyo uipati ngo, uipati ngo.
Kaone huko mwanaume mwenzio wanakula vitu babu. Na nafasi. Nenda ukaone watu jinsi wanavyoji nafasi. Unasema ni nafasi. Why baba?
Wewe unajitengenezea nafasi unasema kwa mke wangu umemwacha na nani?
Sawa.
Yule mke wangu mtarajiwa mimi umemwacha na nani? Sasa nazungumza kweli huyu nini huyu? Lakini si mwacha peke yake tumegombana mimi naye. Ah, hata sasa kanazungumza ukweli.
Mchicha leo tunautia ndimu. Ushakula mchicha wa ndimu wewe? Geita Geita ndani ndani huko. Viungo hakuna, basi tukatia ndimu. Nikasema nikirudi nyumbani lazima nikamwonyeshe baby mchicha wa ndimu.
Mwanamume atakwambia hivi nani? Ni lazima nijue anatokea wapi na ni kwa nini yuko hapa. Na anajua tosha fika huyu mwanamke ni mwanamke wangu. Kwa nini anafanya vile? Kwa nini? Kwa hiyo Levina anaamua kunisaliti kwa sababu ya huyu mwanamke. Levina wewe muuaji wewe. Levina ni muuaji. Mboma wewe pia ni muuaji. Lazima nifanye kitu. Siwezi kukuacha, lazima nijue wewe na Levina mkoje.
Kweli? Itakuwa ni mtamu sana eh?
Mtamu.
Nilijaribu siku moja. Nilikomba mboga wewe.
Ha? Muongo wewe.
Kweli?
Ah, muongo. Sema ukichanganya na dagaa, samaki, utumbo, unakuwa mtamu sana.
Miao.
Sasa sikiza, mimi hapa sichelewi kwa sababu nimekuona. Nimefurahi. Kipua chako na kipendaga hichi.
Umeanza habari zako.
Kama cha Kichina. Basi mimi bwana nikuache. Baadaye jioni jioni nitafika tena. Au sio?
Sawa, haina shida.
Jamani, niende nibaki, niende nibaki, niende.
Baki tu.
Ha?
Baki.
Ah. Baadaye, sawa.
Sawa.
Miss you.
I miss you too.
Jamani, nirudi tena.
Haya, kwa heri.
Haya, poa.
Haya, usalimie nyumbani eh?
Ah, watasikia.
Haya.
Samahani. No, samahani. Samahani.
Hivi kuna tatizo?
Mbona? Naomba ukae mbali na joto langu tafadhali.
Hivi Damasi, hivi kwa nini toka asubuhi mpaka sasa unanifuatilia? Kuna tatizo?
Ndiyo, tatizo lipo. Ni kuhusu mwanamke ambaye upo naye kutwa nzima, ambaye ni Levina, na mtu wake ni mimi.
Damasi, acha kufosi mapenzi. Acha kufosi upendo. Mtu kama hakutaki basi kaa naye mbali. Kwa sasa yule akutaki, yupo na mimi. Naomba usitufuatilie.
Mbona mimi sidhani kama ninaforce mapenzi kwa Levina, ila ninachoamini kwamba Levina ananipenda sana kuliko kitu chochote kile, na sijui ni kwa sababu gani kabadilika kwa ghafla. Huenda kutakuwa kuna tatizo ambalo mimi silijui, na ndio maana yeye kuwa katika hali kama ile. Ila ninachoamini kwamba mimi Levina ananipenda sana, na hata yupo kwako wewe, nadhani sio kwamba nakupenda, Ila ni kwa sababu tu kuna mambo ambayo hayako sawa pengine.
Sikiliza rafiki yangu, huu ni usiku na kuomba niache nikapumzike. Asante.
Lakini ipo siku isiyokuwa na jina.
Bibi Levina za hapo.
Ni nzuri ndugu yangu.
Natoka mjini hivi. Nimeona nipita hapa ili nikuone kidogo la.
Sawa.
Hebu niambie wajukuu wetu vipi huko?
Chasugu.
Ah, chama hao.
Lazima ujifunze.
Sasa hebu angalia kwanza wajukuu wako. Hawapo.
Hawapo. Hawapo.
Hawapo.
Wako.
Hebu nipe habari.
Mimi wa kwangu naona alikuwa anataka kama kutetereka, yani kama muyumbo fulani hivi. Lakini baadaye naona kwamba yani akatetereka, akazunguka akazunguka, akaona hapana, ngoja nikae kwanza nisikilizie ngome inavyokwenda. Kumbe yeye hajui tulikuwa tunawapa vipimo tuwaone wanaendaje na wakoje. Wakwakoje
Sikiliza. Kule nilimkalisha Damasi nikaona huyu mtoto wa dada huyu, lakini sasa anaonekana ameiva. Kwa sababu amekuwa ni mtu wa kuwazawaza, nafikiria sana, nikajua hapa tumefaulu.
wangu na anyo na mbwili ati ukeyambo ufa na nyo mutimba. Bibi anyi lazima nikubwire manyo bewa nikusosishe munda na nyo musasi na nyamagesa. Bibi basi sitarudia. Saizi naona kama anaelewa, japokuwa anaenda na mawazo, lakini atari kama buria wamtumaga na gwata natungwatira chibunu ani nanye chibunu sanye ungwatire chibunu, nikamwambia mimi uwezo kanishikia kiuno, lakini sasa hivi
Hey. Saa zingine hata halali mpaka saa 10 na usiku, saa zingine ndo analala.
saa 10
Usiku ndo analala. Mtoto wa dada huyo. Oh. Ukiamka tukichungulia hivi unakuta yupo tu anajia mara ina mema. Nikajua huu mtihani huu wamefaulu.
Ya kuoga tayari bibi nendo kaoge. Nikamwambia ehe, umwanaga nendo kunyamukira nanyo awe
Mimi nataka tuseme jambo moja.
sawa sawa.
Kama ni mtihani wamefanya na wamefaulu. Sasa kitakachofuatia tutaona huko mbele ni nini cha kufanya.
Ehe,
Au nimekosea?
hujakosea ndugu yangu, yani uko sawia.
Ila wewe bibi na vile wako unanifurahisha wewe mzee mwenzangu wewe.
Ni kama kawaida. Lazima watu tucheke,
Yaani ule nizoke chakete mpaka kage tebu namha.
uko pamoja.
Ule nizoke chakete kobisa
Anye nikubira nyefunga gano sasa kweli jamani, acha
Wewe acha tu unafikiri haya mavazi yani ya mara moja moja. Yaani hapa unavyoniona hivi nimeishako kabisa. Ikitokea nyumba imeungua, mimi sina changu.
Mtume,
Nimemaliza kabisa. Mara moja moja.
hata kama ni mara moja moja ndugu yangu, hata kama ni mara moja moja, chukua kioo jiangalie kama umependeza.
Huyu wifi yako huyu unafikiri
Yaani kugwata lilwale nwilingira karuka ukafara ogundi gurinu nuribatera tatu wafara
Hata hivyo hatujazoea. Sisi kwetu ni shamba, habari ya kuchomekea ni ya watoto.
ori.
Waka namwangalia tu mtoto wa dada hapo akichomekea.
Oho, hapa ndo kumekucha, hata hapa karuka bucheye nusange tina hena oruongo nakubira
Na hene. Onizokeja kaya gete. Yani wani nizo kangwa mapala gete. Ko mali adi mkate.
nakubira nyati anyowani nikamwikasha namwikasha nimubaishera nanyo mutimba gasi takubaya muliro.
Sasa nahisi wameshaumaliza. Sasa wanaweza. Watajua sasa. Mengine tuwaachie wao kwanza. Tutamaliza. Ngoja mimi niwahi. Kuna kazi nyingine nataka sasa hivi nikabadilishe nguo hizi. Nataka nikaangalie kule shambani kuna mifugo na kula miogo yangu wewe. Wafugaji nao sio watu. Mimi ngoja niwahi.
Haya ndugu yangu, ninashukuru sana kwa kuja kunipa ujumbe.
Yaani nakuamini.
Mimi na wewe tuko pamoja, usijali ndugu yangu.
Haya bwana, haya. Sawa sawa.
Haya haya.
Mimi naenda. Haya.
Levina, nimekuja hapa nataka kujua jibu langu ni moja tu. Si unaelewa vizuri eh? Nataka kufahamu jibu moja tu kutoka kwako. Levina, mimi sio mpumbavu. Mimi sio punguani. Si unaelewa vizuri eh? Hauwezi ukanihukumu mimi pasipo kujua kosa langu. Nataka kujua kosa langu mimi ni nini mpaka kufikia hatua ya wewe kuyavunja haya mahusiano. Kwa sababu mimi sija bwege. Mimi sio bwege, sio bogus. Naomba uniambie kwamba Levina, kosa langu mimi ni nini?
Damas, usijitoe ufahamu. Inamaanisha hujui juu ya mahusiano yako wewe na Nyambuge?
Sijui.
Au unajitoa tu ufahamu huko mbele yangu? Damas, sikia, usiendelee kunigizia.
Bibi, unamuelewa lakini? Levina, mimi nina mahusiano na Nyambuge. Maskini wa Mungu, mimi. Levina, Nyambuge anajaribu tu kuyatenganisha mahusiano yangu mimi na wewe. Sijawahi kuwa na mahusiano na Nyambuge hata siku moja, sijawahi. Ila yule anajaribu tu kuweka chokochoko zake. Nimeshamkata mara kibao maskini wa Mungu yule binti. Hivi kweli?
Sikia nikwambie Damas. Najua wewe ni msanii na unaweza ukamwigizia mtu yoyote na akakuamini. Kwa hiyo mimi sitaki uniigizie. Na ninajua dada yako anampenda sana Nyambuge. Mimi kwangu hanipendi hata kidogo.
Levina, katika kijiji hichi sijawahi kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote yule zaidi ya wewe. Na sijawahi kuwa na hisia zozote za kimahusiano na mwanamke yoyote hapa kijijini zaidi ya wewe Levina.
Muongo wewe.
Ukweli ni upi Levina? Ukweli ni upi? Kama hutaki ukweli nikwambie ndo huu. Sijawahi kudanganya.
Sikia Damas, naomba uondoke. Unazidi kunipigia kelele, naomba uondoke kwenye huu uwanja hapa.
Kwa hiyo Levina, unataka kuamini yale ambayo Nyambuge amekwambia ni ya ukweli, si ndio? Na unasahau kila kitu kuhusiana na mimi.
Sio alioniambia, nimeona mwenyewe kwa macho yangu. Nimeona mwenyewe kwa macho yangu.
Nashukuru.
Damas, naomba uondoke.
Nashukuru Levina. Nakushukuru sana kwa hukumu yako mama, sawa? Lakini tambua mimi sina makosa kwako. Na sijawahi kuota hata njozi moja ya kukukosea wewe. Mimi nimeumbwa ni mtu mwema. Na ajali sana mahusiano kuliko unavyodhani Levina. Ila mimi nakushukuru. Si unanifukuza? Si unitaki tena? Asante.
Mjukuu wangu, mimi Dama hana makosa. Ule mpango tulikuwa tumeupanga mimi na mjomba wake, hata Nyambuge, sisi ndio tulipanga kwamba tuwakosanishe na nani na Dama.
Bibi huwa anasema tu, mimi niliwahi kumfumania Damas akiwa na Nyambuge.
Hapana, Nyambuge unamshtukia tu, lakini Nyambuge yuko pamoja na wewe, tena anakutetea sana sana. Unaona? Na pili, huo mpango tulikuwa tumeupanga kwa watu hawa, Nyambuge, mjomba wake pamoja na mimi, kwamba tuwapime. Je, mkioana na Dama ndoa yenu itadumu au itakuwa ni ya matishiano? Yule kijana ni mtu mmoja mzuri sana, hana makosa kabisa. Hilo naapa kwa Mwenyezi Mungu, nimekunyoshia kidole cha shahada. Mwanangu, uwe mpole, uwe mstaarabu. Omwana uli akwendere bataliyo. Geregone nose chaga chikapangire na mjomba wae. Wanyerero?
Nimekuelewa bibi.
Mboli chino nikusaba. Yani ninachokuomba, nenda umtake lazi, umuombe lazi. Ninakuomba ayobe mwichukuruani. Nikusaba horiani uimuke uje umusaba samani. Wanyererwa?
Pia bibi.
Utaja kukinga munja nukona nwakati nimefika. Nikata. Nikulinda. Mwana wa nini? Anyinaga ni mutania. Onamanya ati ni chima. Mwana uri amwendere kweli, yani abantu abandi suja bakora kutiki.
Ulio ulio Musononoko. Ulio mulembo musononoko.
Nilio yo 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 yo, nilio mulembo musononoko. Nilio yo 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 yo, nilio mulembo musononoko.
Nataka tuwe wote.
Nataka tuoane.
Ulio mulembo musononoko.
Nilio mulembo musononoko.
Tabasamu lako linanipa kiwewe. Ayo, ayo, yo, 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 yo. Ayo, yo, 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 yo. Ulio mulembo musononoko. Ulio mulembo musononoko.
Nilio yo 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 yo, nilio mulembo musononoko.
Nataka tuwe wote.
Nataka tuoane.
Nataka tuwe wote.
Nataka tuoane.
Ulio mulembo musononoko.
Nilio mulembo,
Ulio mulembo musononoko.
nilio mulembo musononoko.
Mapenzi yako mama yananipa kiwewe, tabasamu lako linanipa kiwewe. Penda sana. Asante.
Nakupenda pia. Naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea.
Nimekusamehe.
Naomba turudi kama zamani.
Siwezi kuwa na kipingamizi.
Kumbe ulikuwa ni mchezo wa bibi yangu na mjomba wako. Kama mimi na wewe tungedumu kwenye ndoa. Nisamehe sana Damas.
Mimi kwako sina pingamizi. Unafahamu toshafika. Wewe ndio mrembo wangu mama. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Nikikukosa mama, furaha yangu sijui wapi nitakapoitoa. Karibu mama. Yo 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 yo, ayo yo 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 yo. Ulio mulembo musononoko, ulio mulembo musononoko.
Ayo, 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 yo, yo, ayo, sononoko.
Ayo yo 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 yo, ulio mulembo musononoko. Nataka tuwe wote,
Nataka tuoane,
nataka tuwe wote.
nataka tuoane.
Tabasamu lako linanipa kiwewe, ulio mulembo musononoko, ulio mulembo musononoko.
Ayo, sononoko.
Nataka tuwe wote,
Nataka tuoane,
nataka tuwe wote.
nataka tuoane.
Tabasamu lako linanipa kiwewe, ulio mulembo musononoko. Tabasamu lako linanipa kiwewe, ulio mulembo musononoko.